Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kulingana na yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga, namzungumzia Anne Waiguru, amesema kwamba taifa la Kenya liko kwenye mkondo mzuri na hakuna vile uchumi wa Kenya umeathirika. Kulingana na Anne Waiguru, anasema kwamba taifa la Kenya linaongozwa vizuri na Rais William Ruto, na ambapo amesema kwamba uchumi wa Kenya utaweza kuimarika tu, kwani sasa serikali ya Rais William Ruto inajaribu kuweza kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba inaimarisha uchumi wa taifa la Kenya. Kulingana na Anne Waiguru ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilichukua uongozi kama uchumi wa Kenya umeweza kuathirika pakubwa, na ndio maana taifa la Kenya linalinganishwa na mgonjwa, ambapo Anne Waiguru anasema kwamba sasa taifa la Kenya limewekwa kwenye hospitali ambapo taifa hili linatibiwa. Amesema kwamba taifa la Kenya ni kama mgonjwa, na ambapo sasa mgonjwa huyu ameweza kupelekwa hospitalini na ambapo anafanyiwa matibabu. Kulingana na Anne Waiguru, anasema kwamba ana imani kwamba serikali ya Rais William Ruto itaweza kuamsha uchumi wa taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamekuwa wakimlaumu Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwamba ameshindwa kuweza kutimiza ahadi zake ambazo alitoa kwa Wakenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii.